Gundua tu kwamba Simba hawana nyimbo ya taifa. Simba hawana nyimbo ambayo wakiwa na furaha wanabidi wasikilize ile nyimbo. Kwa hiyo nimegundua kwamba inatakiwa nyimbo ya Simba. Kwa nimegundua kwamba msanii mkubwa ambaye anaweza kuimbia Simba ni mimi. Kwa hiyo nikaona kabisa ni chama langu, lakini nahitaji zawadi kutoka kwangu. Naona sina milioni 10 au 50 ya kuwapa Simba kama alivyo Mo. Mimi na kipaji cha kuimba na naweza kuimbia Simba na ikafurahi kupitia mie. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo ni mshabiki wa Simba na pia nimeimba nyimbo kama zawadi kwa Simba Sports, na naona kwamba sasa hivi chama letu limechukua kombe. Nyimbo kila sehemu ukipita nasikia Simba Sports, Simba Sports, nafarijika kwa sababu nimeimba kitu ambacho kimetoka kwenye wakati wake. Na nafikiri nyimbo yangu imewapa sana morali watu, kwa sababu nyimbo yangu kabla sijaitoa nilikuwa nawatumia wanangu wa Simba. Kwa hiyo kwa kisikiza kama Simba kama Tunda kufanya kitu kikubwa kama hiki, kwanza kwa tunaongeza morali hata kwenye uwanjani. Akawa na kaza ili mradi tu ili nyimbo ipate nafasi siku ya furaha kama sasa hivi. Nilijua tu kwamba mimi tangu msimu uliopita nikajua kwamba tunachukua, lakini two point ni kwamba kama unakumbuka kwamba msimu uliopita point zimefanana, magoli tu yamepishana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kidogo cha kurekebisha cha kuchukua kombe. Kwa hiyo this time tumefanya kitu kikubwa kabisa kwamba timu tangu ina mzunguko wa kwanza unaisha ule timu haijapoteza na haijafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo nilikuwa najua 100% tunachukua kombe na ndio hivyo kilichotokea. Kocha aliyofanya nafikiri kwa kuchoka wachezaji na kwa sio kitu rahisi, kwa sababu unakuta midfield zinakuwa nyingi pale kati. Kwa hiyo unajikuta tu utumii pumzi nyingi za kucheza, kwa sababu kila kuchukua mpira mwenzako kasogea unampa, kasogea unampa, unatengeneza nafasi kina Oki, kina Boko, watu wa kufunga kila siku. Kwa hiyo nafasi moja ikipatikana tunafunga mechi hiyo hiyo. Kwenye mpira, sababu mimi pia nimecheza, nimegundua kwamba kwenye mpira unajua mtu kabla wakati mechi inaanza mtu anaweza kuona kama kocha akosea, kumweka sijui Kapombe midfield, unakuwa mwanzo unakuwa na mind, lakini baadaye timu ikishinda unaona kumbe kocha kwa na maana yake. Kwa hiyo ni unakasirika kwa muda mchache afu unakuja kufurahi muda wote. Mchezaji ambaye adabiliki. Ujue mtu kama Boko unajua muda wote anafunga. Mtu kama nani unaelewa, lakini Kichua ambaye atabiriki. Kichua ni mtu fulani ambaye ana msaada na timu, ni midfield ambaye ni winger, ni midfield, ni mtu ambaye anakaba, unaona kabisa kwenye anapossess mpira mara nyingi kushinda watu wengine. Kichua ni mchezaji ambaye mimi kiukweli nampenda kwa sababu muda wote kwanza anaweza kubadilisha matokeo, hata kama timu strikers zimekabwa, sijui nani amekabwa, lakini unaweza kutoka Kichua sio mchezaji ambaye anaweza kukabika kirahisi. Manula golini, Kapombe kulia, Mo kushoto, katikati pale kuna mtoto Erasto Nyoni atadabo na Pilipili. Namba 6 pale kama kawaida team captain Mkude, winga kulia. Kwanza naanza winga kushoto, namchukua mwanangu Kichuya, juu pale namweka Haruna Niyonzima. 9 10 na Boko na OKWI. Winga kulia namwanzisha Yusuf Rubeki kwa mimi namwonyesha kulia, atembee pale. Baadaye midfield pale anaingia Ndemla. Hiyo timu sio masiara. Simba imekuwa nyimbo kubwa. Yaani sio Manara tu, kila mshabiki wa Simba anatamani mimi siku yoyote ile wa Simba wakikusanyika wanatamani TUNDAMAN awepo aimbe ile nyimbo live wanione hivi, kwa sababu ni nyimbo kubwa imekuwa na imeitoa kipindi kizuri, kipindi ambacho tunachukua ubingwa, na nafikiri mimi nakwambia maneno yangu ya kariri ya tutachukua ubingwa mara 5 mfululizo. Mtu wote mshabiki wa Simba, mshabiki wa mpira, anatamani mimi niimbe, kwa sababu mimi mwanangu sana HAJIBU. Lakini HAJIBU moja tu hujaimbia Yanga bwana wewe, naambia tulia wewe. Yanga nitaimba. Nitaimba Yanga, nitaimba nini? Nitakuisifia peke yako HAJIBU. Mimi naimbia Simba kwa sababu chama langu. Simba Sports ni chama la wana, wewe unajua. Damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua. Pia ndio mke wetu ila anajichubua.
We shangilia we kichuya wewe. We shangilia we Okwi wewe. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie. Naipenda Simba mtoto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba. Mimi naipenda Simba. Olo Makonda Simba, Haji Manara Simba. Nasema naipenda Simba. Po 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 po. Kide. Bwana kapiteni au sio bwana, goma la Simba ni goma la taifa. Pamoja.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.